Zangu, maandiko yanafundisha vitu vingi. Mimi ninayeongea hapa nimelelewa na mchungaji toka mtoto mpaka leo hii. Sijawahi kuona yule mchungaji marehemu Reverend Benjamin Ngede anahubiri uchochezi wa namna ile katika maisha yangu. Watu wanataka kutumia dini vibaya kumanipulate watu wafanye vurugu ndani ya nchi. Niwaombe, ombeni sana, mtangulizeni Mungu. Na pia maandiko yamesema itafika muda hata manabii wa uongo watakuja. Hayo ni maandiko, si maneno yangu. Tulinde nchi hii. Wenzetu wana passport, wana marafiki nchi za nje. Wewe rafiki yako ni nani? Yuko Buhongwa, yuko Nyegezi, yupo Iringa. Hapa pakiharibika leo, unaenda wapi? Hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum watakimbilia wapi? Wazee wetu wataenda wapi? Mama zetu na watoto wadogo watajiokoa vipi? Wanaotutuma wako nje ya nchi. Alafu katika speech ya jana mzee Gwajima anajaribu kupindapinda hivi. Niwaambie hapa, kulikuwa na viongozi waliokuwa na matamanio fulani fulani yamekwama. Kuna watu walitaka hiki chama kiharibike, wameshindwa. Kuna watu walitaka serikali ipasuke, wamekwama, wanaleta nongwa. Wanataka kuitisha mamlaka, kuitisha nchi, kuitisha serikali ionekane mambo hayako sawa. Ninawahakikishia Tanzania hii chini ya Samia ni salama sana. Na Mungu aliyempa Daktari Samia uongozi ndiye atakayemlinda na kumvusha. Sisi Wakristo tunaamini hivyo. Mungu hawezi kukupa mtihani ambao huwezi kuubeba. Kuna muda uongo ukisemwa sana watu wanaamini ni ukweli. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, tumewapuuza kwa muda mrefu, lakini wanachokochoa. Sasa niwaambie, wale walikuwa na ajenda zao za kupasua chama, kupasua serikali, lakini wamefanya nini? Wamegota. Na niwaambie, chama hiki huwa hakitingishwi. CCM haitikisiki. CCM ni imara na CCM ni madhubuti. Kwa hiyo mimi cha kushauri kwa mzee Gwajima, achunge kondoo wake vizuri, afanye kazi ya kanisa ambayo anaifanya vizuri. Haya mambo ya Kaisari amwachie nani? Upotoshi sio kitu kizuri. Nimejizuia sana kusema tangu nimekuwa mwenezi, sijawahi kutaja jina la mtu, ila naona huyu mzee anataka kutuharibia nchi, na yoyote anayeharibu nchi ni adui wa Watanzania. Miaka ya nyuma, matukio yanayotokea leo yametokea au hayajatokea? Yametokea. Wakati wa Mkapa yametokea, wakati wa Kikwete yametokea, wakati wa Magufuli yametokea, na sasa yametokea. Kwa nini kwa Daktari Samia ndio iwe kwamba ni kitu ambacho kwamba wanamlazimisha wewe, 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 kisa ni mwanamama? Hapana, tutawalinda kina mama. Lakini kama tunamwamini Mungu kweli, miaka 4 ya Daktari Samia, nani alijua bwawa la Mwalimu Nyerere litaisha? Nani alijua reli ya kisasa itaisha? Nani alijua Kigongo Busisi itaisha? Nani alijua meli zitajengwa? Nani alijua madarasa zaidi ya 15,000 yatajengwa ndani ya nchi hii, nchi yote, mikoa yote, wilaya zote? Nani alifahamu hilo jambo? Uwezo wake, uwezo wake, uwezo wake umewatingisha na kuwatetemesha. Waliamini atafeli, wameona chombo kimetulia na kinasonga mbele. Na 29 tunaenda kushinda kwa kishindo kuliko wakati wowote ule. Mungu ambaye tunamwamini, Mungu tunayemwamini na Mungu anayeishi anaenda kutuheshimisha tarehe 29. Unajua, wanasema usitumie upole wa mtu kumnyanyasa.
Kuna wengine sio wasemaji, wengine hawawezi kujitetea. Dr. Samia ni mstahimilivu, hajibu, haongei, amekaa kimya, anafanya kazi ya Watanzania milioni 60. Nyinyi watu 10, 20, hapana. Na hiyo inathibitisha sasa kwamba tuna mgombea imara na madhubuti kweli kweli.